Ni wimbo mzuri sana. Hakuna hata mmoja kati ya watu wanaodai kwamba kuna kashfa za kidini, kuna wahubiri wa Kiislamu ama wa dini nyingine wanaotumia mahubiri yao kuikashifu dini nyingine, imani nyingine. Hakuna mtu yoyote aliyethubutu kutoka mdomoni mwake kutamka kashfa hiyo ni maneno gani. Kila siku utaambiwa kwamba kuna kashfa za kidini, kuna watu wanakashifu watu wengine. Taban, kashfa ni kitu haramu katika Uislamu, matusi ni haramu katika Uislamu, lakini hawa wahubiri wa Kiislamu waliokashifu ni akina nani na wamekashifu kwa kutumia maneno gani? Lakini sisi hatuitambui hiyo mihadhara ya kashfa. Tunaomba ndugu zetu hawa watuorodheshe orodha ya idadi ama idadi ya hizo wanazoziona wao kama ni kashfa, wanakashifiwa na Waislamu. Pale pale akasimama askofu mmoja, akasimama, unasikia mtukufu rais anasema huyu kwamba hakuna kashfa. Ndio tunasema hakuna kashfa, na hapa tumekuja ili kufahamishana, tufahamishe wewe, wala sio ugomvi, tunataka kujua. Na tukijua kashfa na hasani kashfa, tunawaambia wahubiri wa Kiislamu waache, na wakifanya hivyo, wakichukuliwa hatua na serikali, hatuwasemei, hatuwachangii, hatuwasaidii. Mkutano ule haukuweza kupata neno kashfa kwa viongozi wenyewe, walishindwa. Tukaambizana kwamba tusubiri mpaka watakapokuwa wamejitayarisha. Wakati ule walikuwa hawajawa tayari kutoa orodha ya kashfa. Kashfa ile ukafanyika mkutano mahala, sisemi sitaki kutaja majina ya watu wengi. Ukafanyika mkutano mahala, mtu mmoja akawaambia, nyinyi ndio viongozi wa juu kabisa, mnataka kwenda kuvunja dini. Nani katika nyinyi anaweza kusimama akapambana na Waislamu katika hoja? Acheni kabisa mpango wa kuonana na Waislamu katika maudhui haya, mtaangamiza kikundi cha dini yenu, mtashindwa na waumini wenu watawaona mmeshindwa na watawapuuza. Badala yake ukaundwa mpango wa kuwakamata wale watu wanaodhaniwa kwamba wakikamatwa hao mihadhara ya kusilimisha watu wasiokuwa Waislamu itakufa. Ikatafutwa kisingizio kizuri tu, wakakamatwa watu kadhaa, wakawekwa ndani kama vile inavyofahamika kwa watu wote. Kashfa mpaka leo bado, na bado tunamkumbusha na kumuomba sana Dr. Omar mheshimiwa aitishe kikao hiki kiendelee. Tukutane na viongozi wenzetu wa dini wanaolalamika, kwa sababu malalamiko yao hatuyasikii na yamefichwa nyuma kwa nyuma. Mnakutana nao kwa siri, kutaneni nao na sisi wote tukutane kwa dhahiri, tuyazungumze haya yaishe. Vipi tunaweza kuongea na kumaliza mushkili bila watu kukutana na kuzungumza? Kwa nini wao wawasikilize watu wa upande mmoja na waamini maelezo yao bila kusikiliza upande wa pili? Mahakama gani namna hii? Hukumu gani namna hii? Hali hii inatufanya tuamini kwamba hakuna nia njema katika mambo haya, kwa sababu njia ya kufikia katika mwafaka, ya kufikia katika nia nzuri, ya kupata hivyo vitu vinavyoleta kero kwa watu wasiokuwa wa dini ya Kiislamu ama wa dini ya Kiislamu haitakiwi kufikiwa, bali inatakiwa kutumiwa matumizi ya nguvu nguvu tu na vitisho, na Waislamu hawako tayari kutishwa tena. Watukufu wa Islamu, haikupita muda, mwaka jana akatuita waziri wa mambo ya ndani anayeitwa Ernest Nyanda. Tukaenda kwenye hoteli ya Forodhani. Bwana Nyanda na yeye pia akataka kujua na kupiga marufuku mihadhara ya kashfa. Tukamwambia vizuri tu. Tena yeye siku ile alikutana na madarueshi.
Mjini. Tukamwambia Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa tunakustahi na tumefika kwenye mkutano wetu, mkutano wako, kwa sababu wewe ni kiongozi wa serikali na sisi hatuwezi kuonyesha jeuri ya kuja kwenye mkutano wako, lakini tunakuomba uwe mkutano wa mwisho kutuitaita, kutuambiambia maneno ambayo hayana ufafanuzi. Tunakutaka kuanzia sasa na tunaiomba serikali, maadamu haitaki kusema hao wanaokashifu ni akina nani na maneno gani wanatumia kukashifu, kuanzia leo kila mahala atakapokuwa mtu anahubiri dini na huku akiwatukana na huku akiwakashifu watu ama dini nyingine ama imani zao, basi akamatwe na serikali ashtakiwe. Hakuna njia nyingine, wala hatutaki misaada kwamba mnatusaidia kutuachia achia, la, hatutaki. Tunataka mwakamate Waislamu kila mahala mtakapowaona. Na Sheikh Mohamed Ali akamwambia Mheshimiwa Waziri kwamba wewe bwana waziri, tunasikia kuna watu wanasema kwamba wao wakiitwa makafiri wanashtakiwa, wanakashifiwa dini yao. Akampa aya kadha wa kadha zinazoelezea nini neno kafiri katika Uislamu,
صلوا على النبي.
na kwamba ni bahati mbaya sana na tunasikitika hili neno linapotajwa ikiwa ni tafsiri ya Qur'an, kuna watu wanaokasirika. Tunasikitika kwa hili, tunasikitika na kuwaonea huruma kwa sababu hatuwezi kuacha kusema. Na ambaye hataki kusikia maneno hayo akamate kamba ajinyonge katika mtu mwenyewe. Mtu ambaye hataki kuona Uislamu, hataki kusikia tafsiri za Qur'an, hataki kuwaona Waislamu, akamate kamba ajinyonge mwenyewe ili aepuke kuyaona haya.
Takbir!
Lakini nadhani ni vizuri nikumbushe kwamba kwa kumwelewesha ama kumkumbusha ndugu yetu Muislamu mwenzetu, kiongozi wetu, mtawala wetu Dr. Omar, kwamba tatizo la neno hili linaanzia wapi?
Ana Uislamu. Uislamu.
Tatizo ni tofauti ya kiimani. Tatizo ni jamii moja kujiona ina haki zaidi kuliko jamii nyingine. Tatizo ni watu fulani kudhani kwamba wao ndio wana haki ya kuhubiri dini yao na watu wengine hawana haki kama hiyo. Tatizo hili dawa yake haiwezi kuwa maneno ya vitisho. Dawa yake ni kurudi nyuma na kufanya marekebisho na kubadilisha mwelekeo ili watu wote wajikute kwamba wana haki sawa. Lakini ama neno kashfa kwa masauti ya pembeni tuliyopata sisi ni kwamba Waislamu ndio wanaowakashifu watu wasiokuwa Waislamu. Na mnaposikia viongozi wanasema kwamba mnakashifu nyinyi, kwamba wahubiri wenu wanawakashifu watu wasiokuwa Waislamu. Na mimi nakwambieni ndugu zangu, mkamshauri vizuri Mheshimiwa Rais, maadamu haya ameamua ayaingilie, ameamua ayasemee, ameamua kuyakomesha, huenda mambo haya yasikomeke,
Takbir!
huenda mambo haya yasikomeke, yasiishe, yakaendelea na yakaendelea, maadamu kiini chake hakitafutwi. Wanawakashifu nini? Jamaa wanasema, jamaa kwamba Waislamu wanawakashifu Wakristo kwanza kwa kuhubiri Injili. Kwa maoni yao na ya upande mwingine ni kwamba Waislamu hawana haki ya kusoma Injili kwa sababu Injili ni kitabu cha Bwana Yesu na Yesu ni wa Kikristo. Sasa haya ni vizuri tuwaeleze kwamba si kweli, hayo si kweli. Kwanza kabisa Uislamu unawataka Waislamu, unavitaka vikundi vya Kiislamu vikawahubiri watu wasiokuwa Waislamu.
Allahu Akbar.
Tunasoma katika Qur'an, tunasoma katika Qur'an sura ya 3, Mwenyezi Mungu anasema, Qul ya ahla alkitab Enyi Wakristo, Qur'ani inasema, sio mimi. Taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni, waiteni, njooni katika lile neno ambalo sisi sote tunatakiwa kuliamini sawa sawa. Nalo neno hilo ni nini? Alla na'budu illa Allah,
صلى على النبي.
ya kwamba tusimwabudu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Allah, wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na kitu chochote, wala kikundi chetu wala sehemu yetu ama baadhi yetu, wasimfanye mtu, wasiwafanye watu wenzi wao kuwa Mungu badala ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama suala ni mhadhara wa kuwataka kuwaita Mayahudi na kuwaita Wakristo, ni amri ya Qur'an, na hakuna mtu yoyote mwenye kujidanganya kwamba anaweza kuwazuia Waislamu wasitekeleze amri hii. Ni kujidanganya kabisa, kwa sababu kuwaita Mayahudi na kuwaita Wakristo, kuwalingania ili wawe Waislamu ni ibada kama swala, kama kuhiji, kama kutoa zaka na kama ibada nyingine yoyote. Na jaribio lolote lolote lile la kujaribu kuwafanya Waislamu waepukane na aya hii itachukuliwa kama ni jaribio la kuzima Uislamu, na Waislamu watakuwa tayari kupigania Uislamu kwa hali na mali zao. Kwa hiyo hili tumemaliza. Msimamo ni kwamba Waislamu wataendelea kuwaita watu wasiokuwa Waislamu kwa mujibu wa aya hii, kwa mujibu wa Qur'ani hii, na ndipo alipotushauri Dr. Umar kwamba hakuna katika Uislamu kitu kipya, na hii si mpya aya hii. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanatumia vema uhuru wao wa kuhubiri dini yao, si kwa kufanya mihadhara tu, kwa kupiga ngoma, kwa kupiga vinubi, kwa kuimba kwaya, kwa kutembea nyumba hadi nyumba na kugawa vitabu kwa Waislamu, na Waislamu wanawapokea kwa mapenzi na huruma, wanakaa nao majumbani mwao na wanasikiliza mawaidha yao. Hawa hawajaambiwa hawa watavunja amani, hawajaambiwa hawa watavunja amani. Hata siku moja hawajaambiwa kwamba nyinyi kuwapatapata Waislamu majumbani mwao mnavunja amani. La, wanaambiwa hawa ndio wako sawa sawa. Hilo la kwanza, hilo halipo, ndoto hii iondoke. La pili, Qur'an inawafahamisha Waislamu waelewe kwamba mtu yoyote yule hawezi kuwa Mungu, na inataka Waislamu wailinde imani hiyo isichezewe na mtu yoyote, na ukimwona mtu anaipotosha wajaribu kukaa naye kumwelewesha. Wenzetu wanasema mnawakashifu, akina Mazinge wanawakashifu pale wanaposema kwamba Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Kusema hivyo ni kukashifu Ukristo ambao unaamini kwamba Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Lakini hili nalo pia ni gumu. Sidhani kama Dr. Umar ataweza kuliondoa hili. Nadhani itakuwa ni kazi bure kujipima nguvu kuondoa hili, maana liko ndani ya mioyo ya Waislamu. Kuwakamata watu, kuwafunga, kuwaweka jela, kuwatesa, kuwaambia ni wanasiasa kali, ni wakorofi, hakutaondoa na kubadilisha imani zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an sura ya 5 aya ya 116, wa idh qala Allahu ya Isa. Nisianze hivi, nianze sura ya 3, sura ya 2 aya 285. Mwenyezi Mungu anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal Almu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Mwenyezi Mungu anasema nini katika aya hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamini yote yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Kadhalika waumini, ndio nyinyi Waislamu, mmeamini yote yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmewaamini yote yaliyoshushwa kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, wa malaikati, na mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika wake, ana wa kutubihi, na vitabu vyake, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an, wa rusulihi, na mitume wake 125,000 na wale wake. Wote hawa ni lazima kuamini na vitabu vyao. Kwa hiyo kusema kwamba Waislamu wanapotumia Zaburi ama Taurati ama Injili wanachokoza dini za watu wengine si kweli, kwa sababu imani ya Kiislamu inawataka Waislamu waamini mitume wote na waamini vitabu vyote. Kwa hiyo jaribio lolote la kutaka Waislamu wasome Injili, Zaburi na Taurati ni jaribio la kutaka kunyang'anya sehemu ya Waislamu, na Waislamu hawatakuwa tayari na watapigania uhuru huo mpaka utakapopatikana. Wanasema kwamba na kusema kwamba watu wasiokuwa wanaosema Yesu ni Mungu wamekufuru, mnawatukana wao kwa makafiri. Haya si matusi Waislamu, ni mafunzo ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale wanaosema kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Mungu ni Masihi mwana wa Maryam. Wale wanaosema maneno hayo wamekufuru. Qur'an hii, Qur'an sura ya 5 aya ya 17. Qur'an sura ya 5 aya ya 17. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wamekufuru wale wanaosema kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
صلوا على النبي.
Ukisema hivi, bila shaka watu wanaoamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu wanachukizwa. Wanachukizwa kwa sababu walifanywa waamini kwamba hiyo ndio imani sahihi. Na leo wamepatikana watu wanaohoji imani hiyo na kuonyesha udhaifu wake kwa mujibu wa maandishi na kwa mujibu wa imani. Wanapita mlango wa nyuma, wanakwenda kuzunguka kwa ndugu zao, wakemeni hao, wao wamekaa nyuma wanachungulia. Ujanja huu hauwezi kufanikiwa. Ujanja huu hauwezi ukafanikiwa. Haya ni masala ya kiimani, ni masala mazito, ni masala magumu ambayo hayawezi kutatuliwa kwa maneno tu ya juu juu. Watu wako tayari roho zao kwa dini yao. Imani ni kitu cha kiroho. Imani ni kitu cha kiroho. Inafika pahala mtu hamuoni mbele mtu yoyote, anamuona Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huwezi kumchezea mtu kwenye imani yake. Unaweza kumchezea kwa vitu vingine vyote, lakini tahadhari, shika adabu na imani za watu. Imani ni kitu kizito sana, na mtu anayejaribu kupekua pekua, kupekenyua pekenyua, kutafuta imani za watu namna atakavyozidhoofisha, mtu huyu wa hatari, anakaribisha janga na maafa, kwa sababu anafahamu wazi imani zao watu ni kitu kilichopo katika imani zao, na ni kitu wanachotegemea kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ndicho kitakachookoa, na ndio rasilimali yao. Rasilimali yake mtu kaichezee, aishi vipi? Siku ya kwanza kaburini kwake ataishi vipi bila kuwa na imani?
Firauni huyo.
Kwa hiyo tunasema